Of abundance, of abundance. New doors have been opened.
Mimi naitwa Anna Mrimi, natokea Nzuguni.
Ndio.
Nimeanza kufika hapa tangu mwezi wa 12.
Ndio.
Kwa kweli ninakushukuru sana Apostle na watendakazi wote.
Amen.
Nilikuja nikiwa na changamoto nyingi sana, kiasi ambacho kuna wakati nilifika nikakata tamaa, nikatamani nisije kanisani kwa sababu kila nikija naanguka.
Ndio.
Nilikuwa na roho chafu nyingi.
Aha.
Ikafika mahali kila nikijikuta nimeanguka nasema bora nisiende kanisani.
Aha.
Lakini kuna ndugu yangu alinishauri akanambia, unapoanguka ndipo unapofunguliwa.
Ndio.
Na nina shuhuda za kila Jumapili, kila ninapokuja hapa Jumapili, Jumatano huwa sitoki bure, natoka na faida.
Aha. Aha.
Sasa nimeona nisikae kimya, nimekuwa kimya muda mrefu, lakini nimekuja na shuhuda mbili tu ambazo mwaka mpya baba ulituambia tuandike maombi mawili.
Aha. Aha.
Mimi nilisononeka binafsi kwa sababu niliona ni machache.
Aha. Uliona ni machache.
Niliona ni machache, nilitegemea nitaandika ukurasa mzima.
Aha.
Baada ya kuandika yale mawili nikarudi nikawa na tafakari. Baadaye Roho Mtakatifu akanisemesha kwamba ukipeleka shukurani, wakati baba anaomba na mimi nianze kutaja zile ambazo ninazihitaji.
Aha.
Cha kwanza kabisa nilipopiga magoti tu, baba, wakati unaomba, nikamwambia Mungu ni marufuku kuanzia sasa mimi kuanguka mapepo tena.
Sema. Aha. Aha.
Cha pili ni marufuku, nilikuwa naota ndoto kila siku, naondoka usiku naenda sijui nchi za wapi, naenda kwenye majumba ya kifahari, lakini na watu tofauti tofauti. Tuko wawili tu, mtu anakuja na sura tofauti tofauti, na kule tunakokwenda hakuna watu.
Aha.
Nikasema marufuku kuota tena zile ndoto.
Aha.
Kwa kweli niliporudi pale nimekaa sijaanguka tena mpaka siku ya leo.
Hebu piga Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Hakuna kuanguka tena, ameshapona na ndoto mbaya mbaya hakuna. Hebu ongeza makofi mengi sana kwa Yesu.
Ushuhuda wa pili ni hii Jumapili ya juzi.
Ushuhuda wa pili.
Ulikuwa unaombea watu wenye mfumo wa upumuaji.
Jumapili ya juzi.
Ndio.
Wangapi wanakumbuka ibada ya Jumapili iliyopita, ibada ya healing and miracle, ibada ya uponyaji na miujiza? Wangapi walikuwepo kwenye hiyo ibada? Wangapi walikuwepo? Punga mkono kulia juu. Ehe, nini imetokea kwenye ibada hiyo ya healing and miracle?
Mimi nilikuja na picha mbili.
Ehe.
Picha ya kwanza ni ya kijana wangu ambaye yuko chuo, alikuwa anasumbuliwa na pumu.
Ehe. Alikuwa anasumbuliwa na pumu. Yuko chuo sasa hivi.
Yuko chuo.
Ehe.
Tangu azaliwe yeye alikuwa haogi maji ya baridi.
Alikuwa hogi maji ya baridi.
Ndio, yani hata kusafiri ilikuwa lazima niondoke naye ili nihakikishe anapata maji ya moto.
Ehe.
Lakini kwa maombi ya juzi nilinyanyua picha nikajiungamanisha na madam aliyokuwa anaombewa pale kwamba anapofunguliwa huyu kwenye ufumo wake na mwanangu apone.
Ehe.
Jumatano akanipigia simu akanambia, mama, mimi siku hizi naoga maji ya baridi na nimepona.
Pigia Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Wangapi walikuwa ile ibada tunaombea watu mfumo wa hewa? Mfumo wa nini? Mfumo wa hewa. Watu wakatoka, walikuwa hawezi kupata harufu, hawezi kunusa, tukaombea wakanusa mafuta majarufu kali. Baada ya hapo wakaona tunapata harufu. Na wakajiungamanisha nao. Mwanao akapokea uponyaji pumu.
Ponya uponyaji hapo hapo na picha hapo hapo.
Hapo hapo.
Na picha ya pili nilonyanyua ilikuwa ni ya mume wangu.
Na Ehe. Ehe.
Mimi nina changamoto ya ndoa kwa muda mrefu sana bila sababu za msingi.
Ehe.
Nikanyanyua picha nikasema, Mungu, naomba unionyeshe ugonjwa wa ndoa hii kwa sababu hata hii ni ugonjwa.
Ehe.
Naomba unionyeshe.
Ehe.
Niliporudi nyumbani nimelala tu usiku, alikuja mwanamke mzuri sana.
Ehe.
Akaniangalia akiwa kasimama pembeni kwa hasira. Akanambia, nimekuvumilia sana ila leo naondoka. Na si ila nitarudi. Nikamwambia huwezi kurudi. Akanambia
Hana nafasi ya kurudi tena. Imeisha hiyo. Ndoa yako imepona na mtoto wako ameshapona kabisa. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo mwanao ameshapona pumu kabisa sasa hivi.
amepona kabisa, anaoga maji ya baridi kule chuoni.
Uliinua tu nani picha yake kwenye simu hivi juu. Picha yake tu. Sasa kama ameinua tu picha tu, picha tu. Mtoto hajaja, picha. Wewe uko hapa unaona, unaongea. Kwa nini usipokee uponyaji wako? Kwa nini usipokee muujiza wako? Kama mwenye picha tu alikuja ameinua, mtoto yuko kule mbali amepona. Wewe ulioko mahali hapa lazima upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.